Kama M-Bet ni faraja kubwa sana ambayo tumeipata kuweza kufanya uwekezaji mwingine tena katika michezo hapa Tanzania. Wasifu ambao ameutoa Ahmed kuhusiana na Simba Queens ni numbers ambazo zipo wazi, ambazo kwa mtu yoyote ambaye yupo tayari kufanya investment kwenye football hasa ya wanawake hawezi kuacha kufanya investment kwenye timu ambayo imeweza kufikia mafanikio ambayo Simba Queens imefika mpaka sasa hivi. So kwetu sisi pia imekuwa ni nafasi ya kuweza kukuza michezo, hasa mchezo wa football kwa wanawake. Tunataka kuwe kuna uwiano mzuri kati ya michezo kwa wanaume na michezo pia kwa wanawake. Hizi ni fursa ambazo wanawake pia wanatakiwa wapewe, na sisi kama M-Bet tunafungua milango kwa makampuni mengine yote Tanzania na hata nje ya Tanzania ambayo yana entities hapa Tanzania kuweza kusupport michezo. Sisi kama M-Bet tumeanza kusupport timu ya wanawake. Hakuna kampuni yoyote ambayo imesha kufanya udhamini wa kiasi hichi. Sisi M-Bet tumethubutu kusema kwamba tumeiangalia Simba Queens na ina deserve kuwa na udhamini ulioshiba, udhamini ambao utafanya wasichana wetu ambao wanacheza michezo ama iwe football wakiwa mashuleni waone kabisa kwamba football it can pay them. Isiwe tu kwamba inabaki kwenye men's team, hapana. Hiyo hata wao wenyewe wanawake wabaki waseme kwamba sisi tuko hapa shuleni, tuko primary, tuko sekondari na tuna kipaji cha kucheza mpira. Na sasa hivi kwamba kampuni kubwa kama M-Bet inaweza ika-invest this kind of amount of money, bilioni 1 na zaidi sio kitu kidogo, hasa kwenye upande wa wanawake. Kama sisi tumefungua milango hiyo, hivyo basi kampuni zingine zote ambazo zipo nje ambazo sio za betting, kwa sababu kwenye upande wa betting tumeshafunga milango hiyo, tuiweke wazi. Miaka 5 ni mingi hiyo, kwenye betting tumeshafunga milango. Kuna product nyingi sana ambazo zinaweza zika-invest kwenye football scene ya wanawake. Na kingine ambacho ningependa pia kuambia Watanzania, football sasa ya wanawake, hata ukiangalia kwenye especially Simba Queens, their social media pages zina engagement kubwa sana, kubwa sana. Na hii pia kwa wewe ambaye una bidhaa yako ni sehemu sahihi ya kuplace bidhaa yako, kwa sababu utapata direct engagement ambayo kuliko kumtumia mtu mmoja mmoja. Kama una bidhaa let's say za sasa, sio tunafanya marketing sasa kama kuna bidhaa zozote ambazo ni za zinazohusiana na wanawake, I believe Simba Queens is the best platform ya kuweza kuinvest hapo. Sisi kama M-Bet tunataka pia kutap in kwenye bidhaa za wanawake ama kwenye jamii ya wanawake ya kuweza kufanya waweze kubet, kwa sababu sasa hivi ukiangalia wanaobet wengi sana ni wanaume, lakini wanawake pia wana chance ya kuweza kubet, na hii ndio nafasi kubwa ambayo tumeingia na Simba Queens ili tuweze kutap huko. Lakini pia ni washauri pia vyombo vingine vya habari, hasa wale ambao wanarusha matangazo ya mipira, habari za mipira, wajaribu pia kufocus ama kubalance stories za mpira unaohusiana na wanawake na mpira unaohusiana na wanaume. Isiwe kila siku tu ni wanaume wanaume wanaume. Hapana, tuangalie pia na huku tuweze kuipa push, kwa sababu mwisho wa siku kama hivi juzi tu timu yetu ya taifa under 17 waliweza kufika robo finali na nchi yenyewe ikataharuki, kila mtu anasema jamani, tuangalie tu support. Je, what if hii support ingekuwa imeanza tangia wakati wako ground level? Ina maana kwamba kama waliweza kufika quarter finals, these girls can get to finals.